بسم الله الرحمن. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 25 mwezi wa Ramadhani mwaka wa 1438, tuendelea na darsa ya sira ikiwa tuzungumzia kuanzia jalasat kadhaa zilizopita ghazwatu Uhud, vita vya Uhud na yale yaliyojiri katika vita hivi ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mara ya pili kupambana na kufar Quraish, vikiwa vita vya kwanza ni vita vya Badr. Jana tuligusia na kuzungumzia namna baadhi ya masahaba walivyopigana kwa ushujaa, pamoja na kuwa vile vita ndani yake kulikuwa na mkorogano baada ya wale waliokuwa juu ya jabali kushuka bila ya amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini wengi katika masahaba walionyesha ushujaa wa ajabu katika vita kama hivi, kiasi cha kuwa pengine mtu aweza kujiuliza, sasa katika hivi vita ni nani aliyeshinda? Kwa sababu ukitaja upande wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake wamepigana kwa ushujaa, butulat ambazo tarikh itakumbuka, mambo ambayo tarikh haijawahi kutaja kwa mtu yoyote mwingine. Na ukitizama upande wa pili, kulitokea kutofahamiana katika safu ya Waislamu baada ya kuzungukwa na kufar Quraish. Biidhnillahi ta'ala tutakuwa na kikao ambacho tutazungumzia ni nani aliyeshinda katika vita hivi. Na tutakuja kuyazungumza inshallah taala huko mbele. Katika kumalizia, jana tulizungumzia maqtal ya Ubay ibn Khalaf ambaye aliuawa na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na huyu bwana Mtume sallam alimwahidi kuanzia akiwa Makka kuwa kifo chake kitakuwa katika mikono ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na yeye hilo alikuwa yulifahamu na iwe itakidi ndani ya nafsi yake kuwa Mtume sallama ndio atakuwa sababu ya kummaliza. Na naam, ikawa kama alivyomweleza Mtume sallallahu alaihi wasallam, na akafa katika vita vya Uhud. Tukaeleza namna gani alipambana naye Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tulitaja pia namna Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokusanya tena jeshi lake ili kuweza kulitoa katika ule mzunguko waliokuwa wamezungukwa na kufar Quraish. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaweza kwa ushujaa na masahaba wake kupenya mpaka kurudi katika Jabal Uhud, likawa liko nyuma yake na kufar Quraish wakabaki mbele yake. ولما تمكن رسول الله صلى الله عليه وسلم من مقر قيادته في الشعب، Mtume صلى الله عليه وسلم kama anavyoeleza Mubarakfuri rahimahullah katika kitabu chake Ar-Rahiq al-Makhtum, aliporudi akawa ashamakinika. Sasa wamerudi katika Hali ambayo waweza kupambana wakiwaona makufar mbele yao. Qama almushrikuna biakhir hujumin hawalu bihi an-nail min almuslimin. Washirikina walikuwa hawajakata tamaa, wakaanza kuvamia kwa mara ya mwisho kujaribu kuwapata Waislamu. Qala Ibn Ishaq: بين رسول الله صلى الله عليه وسلم في الشعب إذ علت عالية من قريش الجبل يقودهم أبو سفيان وخالد بن الوليد. Mtume صلى الله عليه وسلم alipofika katika sehemu ya Jabal Uhud, kikaja kikosi katika jeshi la Maquraish, wakawa washaanza pia wao kupanda Jabal Uhud wakiongozwa na Abu Sufyan na Khalid ibn al-Walid radhiyallahu anhuma kabla ya kusilimu. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اللهم إنه لا ينبغي لهم أن يعلونا، يا ربي haitakikani hao wawe juu yetu, ni wasiwe juu yetu. فقاتل عمر بن الخطاب رضي الله عنه ورهط معه من المهاجرين حتى أهبطوهم من الجبل. عمر بن الخطاب رضي الله عنه akiwa na wenzake katika muhajirin wakapigana vita vikali na wao mpaka wakawashukisha chini. Na katika riwaya nyingine, faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam li Sa'd: urdudhum, waregeshe ewe Sa'd. Na Sa'd alikuwa yuko peke yake. Sa'd akamwambia Rasulullah, kaifa wa ana wahdi, vipi nitaweza kuwaregesha, wako wengi, mimi niko peke yangu. Faqala dhalika thalathan, Mtume sana akamwambia mara tatu, warejelea, waregeshe. Fa akhadha Sa'd sahman min kinanatihi, Sa'd radhiyallahu anhu akachopoa mshale. Na tulizungumza nyuma kuwa Sa'd radhiyallahu anhu alikuwa atambulika katika wapigaji mishale mahiri sana katika jeshi la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bimaana alikuwa akirusha ile chembe ya mshale itaangukia pale alipokuwa iwapalenga. Kwa hivyo akatoa ule mshale, farama bihi rajulan faqatalahu, akitupa wa kwanza akamuua mtu, akauvuta ule mshale. Qala faramaitu bihi akhar faqataltuhu, nikampiga mwingine kwa mshale ule ule, akaanguka wa pili. Qala thumma akhadtuhu a'rifuhu, ule ule mshale na ujua mimi wangu, nikauchukua tena nikauvuta. Faramaitu bihi akhar faqataltuhu, nikatupa watatu chini, watatu wamemaliza kwa ule ule mshale mmoja, kila akimwangusha yuochukua, piga mwingine. Walivyoona Makuraishi jamaa waangushwa mmoja mmoja, tabaki akienda mwenzako yuenda, akienda wa pili yuenda, watatu yuenda. Haina haja, tutakwenda jeshi zima. Ikiwa ni hivi mmoja mmoja atapanda atauawa. Kwa hivyo ikabidi wabaki. Fahabatu min makanihim. Saad asema faqultu hadha sahmun mubarak, mshale wangu una umbarikiwa, kila nikirusha wapiga. Faja'altuhu fi kinanati, nikauregesha ule mshale wangu, sikuutupa, kabaki nao. Fakana inda Saad hatta mat, akabakia na ule mshale mpaka akafariki radhiallahu anhu warda. Thumma kana inda banihi. وكان هذا آخر هجوم قام به المشركون ضد النبي صلى الله عليه وسلم. Kawa huko ndio mara ya mwisho kuvamia washirikina dhidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walivyoona washirikina kuwa haiwezekani kumfikia Mtume sallam na masahaba sasa hivi walivyojiweka katika ile sehemu, na pia wakawa na takriban yaqini kuwa washamuua Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ulikuwa uvumi wa enea Uhud kuwa Mtume sallama ameuawa. Raja'u ila maqarrihim, wakarudi katika kambi yao washirikina. Wa akhadhu yatahayyauna lirruju'i ila Makkah, kawajiandaa Kurudi Makka. Washtaghala man ishtaghala minhum wakadha ishtaghalat nisauhum biqatl almuslimun yumathiluna bihim, ikawa wanawake katika Maquraish na wengine katika waume wakatakata viungo vya wale waliouawa katika Waislamu, kata pua, kata masikio, wengine mpaka wakatengeza shanga kwa hasira walizokuwa nazo ya masikio na pua na viungo vya mwili wakizivaa kwenye shingo zao kwa hasira waliokuwa nazo dhidi ya Mtume sallam na masahaba wake. Na katika huu muda wa mwisho ambao ni takriban vile vita vyaisha, kulitokea matukio mawili tadullani ala mada isti'dadi abtal almuslimin lilqital, yaonesha namna mashujaa wa Waislamu walivyokuwa tayari kwa vita na namna gani walikuwa tayari kufa katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ka'b ibn Malik radhiyallahu anhu sema, kuntu fi man kharaja min almuslimin, mimi nilikuwa katika wale waliokuwa katika jeshi lililotoka pamoja na Mtume sallam katika vita vya Uhud. Falamma ra'aytu tamthila almushrikina biqatl almuslimin qumtu fatajawaztu, nilipoona namna washirikina wakikatakata viungo vya ndugu zetu nikasimama nikapita, siwezi kufanya kitu, wako wengi, niko peke yangu, siwezi kufanya kitu, nikapita tu na waona vile wanavyofanya. Faidha rajulun min almushrikin, kuna bwana mmoja katika washirikina apita kwa Waislamu wale waliouawa, huwa yaqul, huku akiwaambia wale wenzake kuwa wawakusanye wale maiti kama wanavyokusanywa alghanam, mbuzi wanapochinjwa, mbuzi wakiwa wamechinjwa hivi, yani mizoga ikusanywe pamoja. Wa idha rajulun min almuslimina yantadhiruhum, kando hivi kuna mmoja katika Waislamu amsubiri yule mtu huku yuwapita karibu na yeye akiwa amevaa ile ama ambayo ya kumhifadhia asidungwe na kipanga ama mshale. Qala famadaitu hatta kuntu min waraihi, mimi nikapita nikawa nyuma yule Muislamu. Thumma qumtu aqdiru almuslim walkafir bibasari, kisha nikasimama, wamesimama hivi natizama nani hapa ana silaha zaidi katika wawili, nani mkubwa kimwili. Fa idha alkafiru afdaluhuma uddatan wa hay'a, yule kafir akawa amejiandaa kisawasawa kwa silaha na haia yake na mwili wake ulikuwa umejengeka vizuri zaidi kuliko yule mwenzetu. Falam azal antadhiruhuma hatta iltaqaya, mimi nikakaa pale natizama tu mpaka wakakumbana wale watu wawili. Fadharaba almuslimu alkafir darbatan, yule muislamu akampiga yule kafiri na upanga mmoja. Watafarraqa firqatayn, akamgawanya mara mbili kwenye kiuno hivi katika warik, akamkata yani nusu ikawa. Ushaona wale watu wa kiini macho wale rongo rongo, mtu ajifanya ana miguu, huyo alikuwa kweli ana miguu, yani ile miguu ile akapokonywa, akawachwa kiuno peke yake ndio kinketi chini hivi, na lilikuwa jitu la kisawasawa. Sasa huyu Ka'b bin Malik amuona huyu jamaa na amevaa ile helmet, hamjui nani. Thumma kashafa almuslimu an wajhihi, kisha yule muislamu akatoa uso wake kawaonekana. Waqala, akamwangalia Ka'b akamwambia, kaifa tara ya Ka'b, uonaje nimemfanya nini Ka'b? Ana Abu Dujana. Kumbe ni Abu Dujana radhiyallahu anhu warda. Bado mpaka mwisho upanga wafanya kazi. Man ya'khudhu hadha as-sayf bihaqqi? Qala ana ya Rasul Allah. Waqala ma haqqu ya Rasul Allah, haki yake nini ya Rasulullah? Vya upanga nataka upete huu, pige vichwa mpaka upete. Na naam, kaambia ana ya Rasulullah. Na kweli hii ndio kazi. Wewe kupiga mtu panga kiuno mkate mara mbili si mchezo, lazima ule upanga utapeta. Na akaupa haki yake.
Kwa bado vita vienda kuisha, lakini kuna kazi watu waliifanya. Jaat niswatun min almu'minina ila sahati alqital ba'da nihayati alma'raka. Wako katika wanawake Waislamu Madina, walivyosikia ile hali iliyopata Waislamu wakaja mpaka uwanjani, katika uwanja wa Uhud. Qala Anas, laqad ra'aytu Aisha binti Abi Bakr wa Umm Sulaim, limona Aisha radhiyallahu anha na Umm Sulaim katika vita vya Uhud, walikuwa uwanjani pale, na wao pia walikuwa wakisaidia wakiwanywesha wale waliopigana katika vile vita maji. Kila wakimaliza waenda wateka maji, yani mpaka akina mama pia walichangia katika kusaidia katika vita vya Uhud. Wakanat fi haula an-niswa Ummu Ayman. Ummu Ayman alikuwepo yeye pia katika wale wanawake radhiallahu anha. Innaha lamma ra'at fulul almuslimin yuriduna dukhul almadina, tulitaja kuwa wako baadhi ya masahaba ambao walichanganyikiwa katika vile vita mpaka wakakimbia wengine wachache kurudi Madina kwa sababu ya hali ilivyokuwa, na tulieleza hii, na hawalaumiwi katika hilo kwa sababu hali ilikuwa mbaya sana katika vita vya Uhud, mpaka kufikia watu kuuana wenyewe kwa wenyewe Waislamu, kama alivyouawa babake Hudhaifa radhiyallahu anhu warda. Huyu mama alivyowaona hawa mabwana warudi, akhadhat tahthu fi wujuhihim at-turab, akaanza kuwatupia mchanga kwenye nyuso zao. Wataqulu li ba'dihim haka al-mighzal, waona ile ya kusagia ile, hii hapa chukua. Wahalumma sayfak, mwanamume mzima wewe warudi huko, nipe mimi upanga, wewe nenda kasage unga kule. Mwanamke amwambia hivyo, nendeni nyinyi mkasage unga, nipeni mimi ilo panga. Vipi mwarudi mwacha Mtume sallama kule na hali ni nzito. Thumma sara'at ila sahati alqital fa akhadhat tasqi aljarha. Huyu mama na yeye pia akaleta mchango wake, akakimbia kule vitani, akaanza kuwanywesha wale ambao walikuwa wameumizwa katika vile vita, wapa maji. Faramaha Hibban ibn al-Arqa bisahmin, huyu kafir akampiga kwa mshale yule mama. Fawaqa'at watakashafat, yule mwanamke akaanguka, nguo yake ikanyanyuka. Faaghraqa aduwwu Allah fi dhahik, huyu kafiri akaanza kucheka, afurahi vile alivyofanya. Fashaqqa dhalika ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallam likamtia dhiki jambo. Fadafa'a ila Sa'd bin Abi Waqqas sahman la nasla lahu, akampa Sa'd mshale, lakini ule mshale hauna kichwa, yani kile kichwa chake hakipo. Waqala irmi bihi, akamwambia Sa'd mpige yule mwana, mpige huo mshale. Farama bihi Sa'd fawaqa'a as-sahm fi nahri Hibban, akiurusha ule mshale pamoja na kuwa hauna kichwa, kile kijiti kikaingia kwenye shingo yule bwana, akaanguka chini. Fawaqa'a mustalqiyan hatta takashafa, yeye ndio likaanguka vizuri, likaanguka hivi uchi wote ukaonekana chini. Fadhahika Rasulullah sallam, hali nzito, lakini alicheka kweli kweli Mtume sallam, hatta badat nawajidhuhu, mpaka magego yaonekana, yastahili kuchekwa. Thumma qala istaqada laha Sa'd, Sa'd anamlipa kisasi, anamlipia kisasi Ummu Ayman. Ajaba Allahu da'watahu, Allah ataqabbal dua zako takazumba. Na Sa'd ibn Abi Waqqas alikuwa mustajabu da'wa, na mara nyingi Mtume sallam alikuwa akimuombea dua hii mpaka watu walikuwa wakimuogopa, yani watu waogopa kukosana na Sa'd. Kusoma katika tarikhi yake, watu waogopa kukosana naye kwa sababu akikuapiza unacho, yani yeye hata hana haja kusema, akikuapiza litakupata. Kwa hivyo watu walikuwa wakimuogopa Sa'd, bwana yule afadhali ukae naye salama, kwa sababu dua yake ilikuwa Mtume sallam amemwombea yakubaliwa, akimwomba Allah subhanahu wa ta'ala dua yake yakubaliwa. Na yako matukio ambayo watu waliapizwa na Saad katika wale ambao walisababisha fitna kule Iraq alivyokuwa yeye ni wali.
Wakamshtaki kwa maneno ya uongo na mbele ya Umar. Umar asema mimi najua yote haya si kweli kuhusu Saad. Asema hajui kuswali. Salala Saad. Hajui kuswali. Alafu wakigawanya apendelea wengine, wengine apendelea nani Saad? Na lipi lingine? Na yeye hivi na hivi, akamsikilizeni. Haya kule si wali tena. Saad baki hapa hapa. Nenda nitawaletea mwingine. Saad bin Abi Waqqas akasema ya Rabbi, ikiwa huyu mja wako amekuja hapa riaan, ataka kujionyesha tu kwa watu anisingizie mimi sina, fa'atil umra, mfanye umri wake uwe mrefu huyu mtu. Kisha akamwombea fakra, awe maskini huyu apate tabu kweli kweli. Kisha la tatu, aridhhu lilfitan, apatikana na fitna huyu mtu huyu mpaka akome. Yule bwana alizeeka afi, yuatamani kufa, umri mrefu akaishi maskini, hana kitu. Kisha alikuwa autia wanawake barabarani akishikashika wanawake, na hiyo katika tarehe Saad, mpaka wale wanawake, wewe una haya mzee wewe, anasema wa madha af'alu shaykhun kabirun asabathu da'wat Saad, ni mtu mzima nimepigwa na maapizo ya nani? Ya Saad. Saad katika sehemu ambazo Mtume sallama alimuombea Allah ataqabbal dua zake ni hapa. Walamma istaqarra Rasulullah sallama kama dhakarna maqarrahu, alipokuwa shatulia Mtume sallallahu alaihi wasallam pale aliposhukia, kharaja Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu. Ali ibn Abi Talib akatoka. Kulikuwa na kidimbwi katika jabali, ni kama jiwe limekusanya maji. Akaenda kumchukulia Mtume sallam maji. Jaa bihi ila Rasulullah sallam liyashraba minhu, akamletea yale maji Mtume sallama ili anywe. Anchoka Mtume sallam. Fawajada lahu rihan fa'afahu, Mtume sallam akahisi harufu mbaya katika yale maji, hakutaka kuyanywa. Falam yashrab minhu wa ghasala an wajhihi ad-dam, akaanza kuosha uso wake kuondoa ile damu. Tulitaja kuwa Mtume sallam alivunjwa meno na wakampasua bapa lake, na pia kwenye shavu lake ikaingia zile hilqa za ile maghfar alikuwa ameivaa. وصب على رأسه وهو يقول اشتد غضب الله على من دمى وجه نبيه. Ghadhabu ya Allah imekuwa kali juu ya watu ambao wamempasua uso mtume wake. Yani Allah amewakasirikia wale watu. Sahl يقول والله إني لا أعرف من كان يغسل جرح رسول الله صلى الله عليه وسلم ومن كان يسكب الماء وما استعمل من الدواء. Na katika Sahih al-Bukhari, mimi najua nani aliyekuwa akiosha jeraha la Mtume sallam na nani alikuwa akimwaga maji na dawa iliyotumika. Kanat Fatimatu ibnatuhu tughassiluhu, Fatima ndio alikuwa radhiallahu anha mtoto wake akimuosha Mtume sallam. Wa Ali ibn Abi Talib yaskubu alma, na Ali ibn Abi Talib ndio alikuwa akimwagia maji. Falamma ra'at Fatimatu anna almaa la yazidu الدم إلا كثرة أخذت قطعة من حصير. Alipoona Fatima yale maji kila akimwagia ndio damu yazidi kutoka, kachukua kipande ambacho ile yatumika kutengezea mkeka ile ita nini makonge, akaichoma. Fahraqatha, akachoma akafanya majivu majivu, akazuia katika ile sehemu ambazo kuna damu Mtume sallam inayotoka. Fastamsaka dam, ile damu ikasimama. طيب Muhammad ibn Maslama radhiyallahu anhu jaa bima'in adhb sa'igh, akaja na maji mazuri safi. Fashariba minhu an-nabi sallam wa da'a lahu bikhair, akanywa Mtume sallam kisha akamuombea khairi. وصلى الظهر قاعدا من أثر الجراح وصلى المسلمون خلفه قعودا. Kisha Mtume sallam akawasalisha sala ya dhuhuri akiwa amekaa kwa sababu ya majeraha, na nyuma masahaba pia wakaswali naye wakiwa wamekaa chini. Na hizi katika ahkama ambazo zapatikana katika vita vya Uhud.
Tizama hali nzito aliyokuwa nao Mtume sallam na masahaba wake, hawakuacha kuswali tena kwa jamaa. Leo mtu aweza kuwa katika hali yake ya kawaida wala hana tabu yoyote, hata swala kwa jamaa yalla yalla yuwaswali alhamdulillah, lakini swala kwa jamaa aiona hakuna kitu kizito kama hicho. Ndio mara nyingi huwa nawagusia nikasema tusirukeruke tukasema jihadi jihadi, uswali jamaa uwezi. Kipi utakiweza? Ikiwa nafsi yako imekushinda wewe, hujaweza kupigana nayo ukaishinda, kipi utakiweza? Wala usijione eti labda umeenuenua chuma sijui nini, una kifua kikubwa eti ndio wafaa. Waweza kuwa dude kubwa, lakini kama bofulo vile likitiwa kwenye chai linkwisha, hakuna lolote. Na ikiwa ndani ya moyo wako imani dhaifu, hakuna kitu, hakuna lolote. Sio Abu Dujana pambana na jikafiri kubwa katikati ya mbali kiuno, alimfanya nini? Hakuna lolote. Huyu ana imani juu yake, mbali na kuwa yuwaviweza vile vita, ana imani ndani ya moyo wake kama jabali, hatikisiki. Ama yule ambaye akisikia kidogo tu fujo, ya nini? Itaanza pale, ya nini? La yukallifu Allahu nafsan, anza kusitia aya mahali sipaki, ili ajiokoe katika ile hali aliyokuwa nayo. Almuhimu, walisali salatu dhuhur, Mtume sallam akiwa amekaa na masahaba nyuma yake wamekaa. Na hapa katika hali kama hii wakiwa wametulia, walamma takamala tahayu almushrikin lilinsiraf ashrafa Abu Sufyan ala aljabal. Abu Sufyan akapanda juu akawa yuwatizama kule chini. Fanada afikum Muhammadun, haita kule chini, Muhammad yuko huko? Falam yujibu, jamaa wakanyamaza kimya kumjibu. Qala afikum ibn Abi Quhafa, yani Bakr as-Siddiq, yuko huko Abu Bakar? Falam yujibu. Qala afikum Umar ibn al-Khattab, yani Abu Sufyan mwenyewe katika shirki kabla ya kusilimu afahamu ni nani wasimamizi wa Waislamu. Baada ya Mtume sallam akamtaja Abu Bakar na Umar, lakini mashia ili hawajui, washindwa na makafiri wa Quraysh kabla ya kusilimu wengine. Hakuwaulizia wale, falam yujibu, hawakumjibu. Wakana Nabii sallam mana'ahum min al-ijaba, na Mtume sallam alikuwa amewakataza masahaba wasimjibu kitu. Walam yas'al illa an haula'i thalatha, hakuuliza isipokuwa hao watu watatu. Liilmihi wa ilmi qaumihi anna qiyam al-islam bihim, kwa sababu alikuwa yeye wajua na watu wake wajua kwa Uislamu ulisimama kupitia hao watu watatu. Allah subhanahu wa ta'ala amewajalia ndiyo sababu ya kusimama Uislamu, mtume wake sallallahu alaihi wasallam, Abu Bakar na Umar al-Khattab. Hili ni jambo ambalo lilikuwa lafahamika na kila mtu, hata masahaba pia walikuwa walijua hilo. Wakitaja baada ya Mtume sallam mbora wao Abu Bakar, kisha wakimtaja na Umar. Faqala Abu Sufyan kusikia kimya akasema, amma haulai faqad kufitumuhum, tushawatosheleza au tumewamaliza kwisha. Falam yamlik Umar nafsahu, Umar anshindwa kujizuia, akamwambia ya adu wallah innal ladhina dhakartahum ahya. Sikiliza nikwambie kitu kimoja, wale uliowataja wote wako hai. Basi fikiria nkufa, tuko hai. Waqad abqa Allahu ma yasuk, na Allah amekubakishia kile kitakachokuudhi wewe. Sio wasema wafa, wako hai. Faqala qad kana fikum muthla lam amur biha wa lam tasuni, katika maiti zenu mtawaona wamekatwa katwa, mimi sikuamrisha bwana, pamoja na kuwa mimi ni komanda wa lile jeshi, sikuamrisha, ingawa halikuniudhi mimi, mmefurahia. Sikuwaambia mimi wakatekate, msije mkafikiria ni mimi, lakini pia halijanitia dhiki mimi, naona sawa walivyofanya. Thumma qala a'la Hubal, Hubal ni Mungu wao anamwabudu kule Maka, sema Hubal leo yuko juu. Faqala Nabii sallama ala tujibuna, amumjibu huyo? Faqala fama naqul, Umar ambia tumwambie nini? Qala qulu Allahu a'la wa ajal, Allah yuko juu zaidi na ni mtukufu zaidi. Thumma qala lana al-Uzza wala uzza lakum, sisi tuna Uzza, nyinyi hamuna Uzza, yani Mungu wao mwingine anayemwabudu. Faqala an-nabi sallama ala tujibuna qalu ma naqulu qala qulu Allahu maulana wala maula lakum, Allah ndiye mlinzi wetu na nyinyi hamna mlinzi. Thumma qala Abu Sufyan yawm biyawm Badr wal harbu sijal, leo tumewalipizia ile mlivyotufanya Badr. Waswahili wa huku kwetu wasema ngoma draw, yani kule mlitupiga na hapa sisi tukawawahi. Kwa hivyo alharbu sijal, baina sisi na nyinyi tushalipizana. Haya maneno ayazungumza Abu Sufyan. Faajaba Umar wa qala la sawa, hatuko sawa. Qatlana fil janna wa qatlakum fin nar, waliouawa kati yetu sisi wako peponi na waliouawa kati yenu nyinyi wako motoni. Vipi watakuwa sawa? Hatuko sawa na nyinyi. Thumma qala Abu Sufyan halumma ilayya ya Umar, hebu jitokeze ya Umar. Abu Sufyan ambaye Umar tokeze. Faqala Rasul sallama itihi fanzur ma sha'nu, nenda nenda msikilize. Fajaahu faqala lahu Abu Sufyan, Abu Sufyan akamwambia Umar, anshuduka billahi ya Umar, aqatalna Muhammadan, nakuuliza billah alik, sisi tunamuua Muhammad ama tukumua? Hebu niambie ukweli. Qala Umar allahumma la, hamjamuua. Wa innahu la yastami'u kalamaka al'an, sasa hivi yakusikiliza maneno yako yote yasikia ukizungumza. Qala anta asdaqu indi min ibn Qami'a wa abar. Ibn Qami'a ndo alidanganya watu kuwa namuua nani? Mtume sasa anasema mimi nakuamini wewe kuliko yeye na mwenzetu, na wewe mwema kuliko yeye, afadhali wewe. Mimi naamini ukiniambia kuwa hajafa basi hajafa, yule jamaa yetu antudanganya. Kwa hapa akahakikisha kuwa Mtume sallama yuko hai. Walamma nsarafa Abu Sufyan wa man ma'ahu nada, hapa Abu Sufyan akaonyesha kiburi alipokuwa yuondoka, akapiga fujo akasema, inna maw'idakum Badr al-'am al-qabil, tukaeni mwaka tupumzikeni, tutakutana Badr tena, tupiganeni tena vita vya Badr vingine. Kwa hivyo mwaka ujao tutakutana wapi? Badr. Ni challenge hii waitoa. Faqala Rasul sallam lirajulin min ashabi qul na'am huwa bainana wa bainaka maw'idun. Kwa hivyo kuna ahadi hapo, tutakutana Badr mwaka ujao. Sijui mtaka kuja kutuvamia. Haya, vita vya Badr havikuwatosha, tutakutana Badr. Thumma ba'atha Rasul sallama Ali ibn Abi Talib. Wataka kujua kuwa Mtume sallama alikuwa mwanajeshi komanda wa kisawasawa, akamtuma Ali bin Abi Talib aende akawatizame Maquraish wakiwa wajiandaa kuondoka. Faqala ukhruj fi athari alqaum fanzur madha yasnaun wa ma yuridun, nenda kawatizame waangalie wafanya nini na wataka nini. Fa in kanu qad jannabu alkhayl wamtatau al-ibil fa innahum yuriduna Makkah, ukiwaona wameweka farasi kando wakawavua yale yaliyokuwa juu ya farasi vile kama viti, kisha wakaweka juu ya ngamia badala yake, wewe jua waregea zao Maka, ujua waregea zao Maka. Wa in kanu qad rakibu al-khayl wasaqu al-ibil fa innahum yuriduna al-madina, na ikiwa wako juu ya farasi kisha ngamia wao waburuta, basi ujue hao hawarudi Maka, au waelekea wapi? Madina. Walladhi nafsi biyadihi, Mtume sallam akaapa, na apa kwa yule ambaye nafsi yangu iko katika mikono yake, la in araduha la asiranna ilayhim fiha, wallahi wakirejea wasema wataka kurudi Madina, tutaondoka hapa twende tukapigane na wao ndani ya Madina. Qala Ali fakharajtu fi atharihim anzuru ma yasna'un, nikatoka na watizama wafanya nini. Fajannabu alkhayl wamtatau alibil wawajjahu ila Makkah, wakawavua walenga farasi vile vilivyokuwa juu yake, wakapanda juu ya ngamia wakarudi zao Makka. Na hapa pengine waweza kujiuliza kwa nini Mtume sallam amfikiria hivyo? Kwa sababu katika vita mnyama anayetumiwa kupigana ni farasi. Farasi ni mwepesi zaidi katika nini? Vita.
Sasa lau kama wangelikuwa wamepanda juu ya farasi, si safari, kwa sababu farasi hana subra ya ngamia katika kusafiri kutoka Madina mpaka kufikia Maka. Kwa hivyo ni tu watapanda juu ya ngamia ndio wasafiri nao, wale farasi wawe watembea hivi hivi. Lakini wakipanda juu ya farasi, ujue masafa anayoyataka ni kwenda hapa hapa tu Madina, bado wataka kupigana. Kwa hivyo Mtume salama akaelewa, ukiwaona wafanya hivi ujue nia yao ni hii, na ukiwaona wafanya hivi ujue nia yao ni hii. Ikawa nia yao wale ni kurejea wapi? Makka. Na hapa sasa ndio maswali yaja, ikiwa kweli hawa Makureish wanshinda, si uende Madina basi? Kwa sababu si washashinda. Lile jeshi lililoshinda siku zote lina uwezo wa kwenda kukanyaga kanyaga katika kile kijiji ambacho wamewashinda, si ndio? Innal muluka idha dakhalu qaryatan afsaduha waja'alu a'izzata ahliha adilla. Lakini mbona wageuke warudi zao Makka? Ndio nikasema tutakuja kuzungumza maudhu hapa, nani aliyeshinda katika vita vya Uhud. Ikiwa watu walioshinda wamejikusanya kusanya waelekea zao kwao, na huku wamewacha watu wako pale pale katika uwanja wa Uhud, wamekaa kando wawaona, lakini wao wakageuza wakaenda zao. Baada ya kuondoka Mtume sallam akaanza amalia ya kuanza kutizama ni wangapi waliouawa na wangapi majeruhi katika masahaba wake, na insha Allah taala tutakuja kuyazungumzia pamoja na kupanga mazishi na kuwazika masahaba wake waliouawa katika vita vya Uhud. Kesho insha Allah taala tutakuja kumalizia sehemu hizo. Bado kuna mambo ambayo tutayagusia yanafungamana na vita vya Uhud mpaka kurudi kwa Mtume sallama Madina, na kuna mengine pia yaliyojiri. Bado hivi vita havijesha kwesha, tutakwenda navyo insha Allah taala mpaka tufikie katika matukio yaliyotokea baina ya Uhud na Ghazwatul Ahzab. Kuna mambo yaliyotokea baina ya vita vya Uhud na Ghazwatul Ahzab, tutakuja kuyazungumzia insha Allah. Tukifika hapo ndio pengine labda tutakuwa tumalizana na kuzungumzia vita vya Uhud. Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'lam. نسأل الله سبحانه وتعالى أن ينفعنا ما علمنا وأن يزيدنا علما وأن لا يكلنا إلى أنفسنا طرفة عين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيك.